Unastahili sifa na utukufu Jehova, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amen. Mebarikiwa sana mtu wa Mungu katika jina la Yesu. Tengeneze. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya kipindi kingine tena ambao Bwana ametupatia na kutuwezesha kuweza kukutana katika kipindi hiki cha maombi ya imani. Tunamtukuza Mungu sana katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi tuliongea na tukaona ya kwamba mruhusu ama mtegemee Roho Mtakatifu akutawale na aweze kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kukutawala na pia kukuongoza. Kwa hivyo tukaona ya kwamba unapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu akuongoze na akutawale, akuelekeze. Jina la Bwana litukuzwe. Tukaona ya kwamba baada ya Yesu kubatizwa pale mto Yordani, kile kilitendeka ni Roho Mtakatifu alimuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alimuongoza, Roho Mtakatifu alimuelekeza, Roho Mtakatifu alimpandisha. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo yeye alibatizwa. Baada ya ubatizo huo, Mungu ama Roho Mtakatifu anamuongoza Yesu kwa mapenzi na makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho Mungu alipanga Kristo Yesu afanye, kile ambacho Mungu alitaka afanye, ilikuwa ni kazi ya Roho kumuongoza katika kile ambacho Mungu alitaka afanye. Hakuna mahali tumemsikia kwa Biblia Yesu akisema, akiambia wanafunzi wake twendeni tuombe, kwa sababu alikuwa amepanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona akisema twende huku, tumeona Yesu akifunua mipangilio ambao ako nayo. Tumeona akiambia wanafunzi wake imenipasa kwenda Yerusalemu nipokee mateso. Lakini hapa hatumuoni Yesu akisema naenda kufunga na kuomba. Hatumuoni Yesu akisema nitaenda kwa mto Yordani nibatizwe, alafu nikimaliza kubatizwa mimi nitaenda prayer and fasting. Hapana, tunamuona hajatuambia hayo. Lakini kile tunaona ni kwamba baada ya Mungu kujitokeza na kumtambulisha Yesu ya kwamba huyu ni mwanangu wa pekee, msikilizeni, tunaona ya kwamba anajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa njia ya njiwa tunaona Roho alimshukia, na Roho aliposhukia, kitu cha kwanza alifanya, alimuelekeza, alimuongoza, alimpandisha, alimpeleka wapi? Kwa mapenzi ya Mungu, kwa makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona ya kwamba baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, mara moja Roho anachukua kazi, anaanza kumuongoza. Yesu akaambia wanafunzi wake katika Matendo ya Mitume 1 ya kwamba msiondoke Yerusalemu hadi ahadi ile ambao Baba aliwaahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ukosefu wa Roho Mtakatifu utakuzuilia kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukosefu wa Roho Mtakatifu utakufanya nini? Utakuzuilia kuondoka. So sababu nyingine ambayo imekutuma umezunguka kwa maombi moja, umezunguka mahali pamoja, haukui, ni ukosefu wa Roho Mtakatifu. Hakuna vile unaweza ongezeka, unaweza badilika pasipo Roho Mtakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Pasipo nani? Pasipo Roho Mtakatifu hakuna kitu inaweza tendeka kwa maisha yako. Na cha kushangaza ni kwamba wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu wanahesabika kuwa wa Mungu, wasio na Roho hawahesabiki kuwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona ya kwamba akawaambia msitoke. Alikuwa amekuwa pamoja na wao, walikuwa pamoja na Kristo, walitembea pamoja na Kristo, walikuwa kwa chuo cha Biblia kizuri dunia hii, ambao Yesu Kristo ndiye aliyewafunza. Na baada ya kukuwa na elimu hiyo yote ambao walipata, jambo moja Yesu aliwaambia, elimu mko nayo, lakini bado hamna Roho, msiende, msiende. Bwana Yesu asifiwe. Maana alijua mtaenda kwa mawazo yenu, mtaenda kwa nia zenu, mtaenda vile mnataka, mtaenda penye mnataka, na pia mtajielekeza wenyewe.
Na mtajipeleka wenyewe. Akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka ile ahadi ambayo Bwana alifanya nini? Aliwaahidi. Na akawaambia mtapokea, mstari wa 8 Matendo ya Mitume 1, ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia nani? Roho Mtakatifu, alafu mtakuwa mashahidi wangu. Lazima uende kushuhudia. Akawaambia mtakuwa mashahidi yangu Yerusalemu, Samaria. Hiyo ni kumaanisha nini? Akisha kuja huyo Roho atawaongoza Samaria, atawaongoza Judea. Bwana Yesu asifiwe. So tunaona ya kwamba Roho akishaingia ndani mwako, kazi yake ya kwanza ni kuanza kukuongoza kwa mapenzi ya Mungu, ni kuanza kukuongoza kwa makusudi ya Mungu, ni kuanza kukupeleka penye Mungu anataka, ni kuanza kukupeleka penye Mungu amewaza. Mungu amewaza uwe pale, basi ni kazi ya Roho Mtakatifu kukuongoza hapo. Kwa hivyo ni ya maana sana tumtegemee Roho Mtakatifu atuongoze, atuelekeze, atupandishe. Jina la Bwana litukuzwe. So unapoendelea katika maisha yako ya Ukristo, ujue ya kwamba unahitaji huo mwongozo wa Roho Mtakatifu. Sijui ni wakati gani uliwahi hisi ya kwamba Roho Mtakatifu ananiongoza kuomba, maana unapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu kuomba. Ni lini uliomba maombi ya Mungu? Ni lini uliona maombi ya Roho? Wacha ile yenye wewe ulipanga, maana Yesu alipanga kwenda kufunga na kuomba, alipanga kwenda maombi, na pia Mungu alimpangia maombi. So tunaona Yesu akienda yenye alipanga, na tunaona Yesu akipelekwa, akiongozwa kwa yenye Mungu alipanga. Hiyo inamaanisha kwamba unapaswa kupanga kuomba na unapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu kuomba. Maana ni vyema na si vibaya kwa wewe kupanga na useme hii wiki nitafunga na niombe, hiyo ni sawa. Lakini pia wakati pia haujapanga kufunga na kuomba, unapata ya kwamba sikukuwa nimepanga kufunga na kuomba, lakini ninahisi ninaongozwa na Roho Mtakatifu kufanya nini? Kufunga na kuomba. Vitu mingi, asilimia kubwa ya vitu hii tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni vizuri kwa wewe Mkristo kumtegemea Roho, lakini mara nyingi hatumtegemei Roho Mtakatifu kutuongoza hata katika biashara zetu, kutuongoza hata katika kazi zetu, kutuongoza hata katika kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kutuongoza hata kuchukua hatua. Kuna maamuzi ulifanya ukafanya vibaya. Sisi wapendwa ambao ni waumini tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu pia katika kufanya maamuzi. Hayo itatusaidia kuondoa majuto katika maisha yetu. Lakini tumejiingiza kwa mengi, baadaye tunajuta. Tunajiingiza, baadaye tunajuta. Kwa sababu tumeokoka, lakini hatutaki kumtegemea Roho Mtakatifu atuambie kama tunapaswa kuenda ama tusiende. Hatumtegemei Roho Mtakatifu kama ni sawa ama si sawa. Hatumtegemei Roho Mtakatifu hata katika biashara zetu. Bwana asifiwe. Leo ninakutia moyo na changamoto ya kwamba unapaswa kujifunza kumsikiliza Roho Mtakatifu na unapaswa kujifunza kumtegemea. Mtegemee, sikiliza kutoka kwake. Kuna vitu watu watakuambia, utawaambia nipatie, nitakuja kuwajibu. Sio kila kitu mtu atakuambia papo hapo utampatia jawabu. Si vizuri, kwa sababu jawabu ingine unampatia jawabu out of hiyo msisimuko. Bwana Yesu asifiwe. Out of msisimuko ama out of vile amekuambia ama vile unaona. Alafu baada ya siku chache unafanya nini? Tena unapata unakuwa na shida. Wakati mwingine huwa najipata nimefanya jambo, nikimaliza tu kuifanya mara moja, mara moja naingia kwa kujuta. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe unakutendekea hivyo. Saa zingine unapata watoto wanakosea, vile namuongelesha ama namwambia, nikimaliza hivi naanza kusumbuka kwa moyo wangu, mbona umeongea hivyo? Naanza kujuta. Kuna mtu ananiambia, Pastor, si ningependa kesho ukuje ufanye hii na hii, nitembelee.
Namwambia sawa, nitakuja. Ikifika kesho kunakuwa na ugumu mkubwa sana wa kuenda, naanza kujuta, I wish singemwambia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kwako imewahi tendeka. Hiyo ni kumaanisha kwamba wakati mwingi tunaongozwa na ripoti zenye tumepewa, vile watu wametuambia, vile tunahisi, vile tunaona. Lakini kwetu sisi tunapaswa kupeana muda. Mtu anapaswa kuniambia jambo kisha nimwambie nitakujibu. Nitakujibu kumaanisha kwamba nitaenda kupewa jibu. Nitamtegemea Roho Mtakatifu anipatie jawabu, alafu nitakujibu. Na mara nyingi utapata ya kwamba misimamo, maamuzi ambayo utaifanya chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu hautajuta hata kidogo, haitakuumiza kesho, hautajuta kesho. Watu watasema utaumia, watu watasema umeharibu, lakini wewe unasema nilimsikiliza Mungu vizuri, nilimsikiliza Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So nakuomba ya kwamba neno ni kumtegemea, neno ni kumtegemea Roho Mtakatifu. Jambo lingine, kwa sababu kesho nitafunza kitu tofauti, Ezekiel 37. Tunapaswa pia kumtegemea Roho Mtakatifu akaweze kutuonyesha our weaknesses, where we have problems, because there are things zinasumbua maisha yetu but hatujui ni nini. Kuna vitu vinatendeka kwa maisha yetu lakini hatujui ni nini. Tunapaswa pia kumtegemea Roho Mtakatifu kuweza kujua zile shida na matatizo na hali ambazo si nzuri ziko ndani mwetu na hatuzijui. Roho Mtakatifu tunapaswa kumtegemea kutuongoza na kutuelezea hii ndio shida yako. Maandiko inasema hivi, Ezekieli 37:1, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua. Naye akafanya nini? So Ezekieli anatumia neno akanichukua. Kwa Yesu alisema aje? Akanipandisha. So akanichukua kumaanisha ya kwamba penye nilikuwa aliniondoa. Still hiyo ni kuniongoza. Still hiyo ni kuniongoza, kwa sababu alinichukua akanipeleka penye yeye anajua, mimi sikuwa najua. Ezekieli alikuwa hajui. Ezekieli alikuwa katika shughuli zake, alikuwa hajui chochote, lakini akafanya nini? Akachukuliwa. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba akanichukua nje katika roho, akanichukua nje katika roho. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba alichukuliwa nje ya mwili akapelekwa katika roho. So Ezekiel was just there, but he was taken in the spirit, akapelekwa katika ulimwengu wa roho. Maana shida zetu zipo katika ulimwengu wa roho, jawabu yetu iko katika ulimwengu wa roho, mafanikio yetu iko katika ulimwengu wa roho, baraka zetu tumebarikiwa katika ulimwengu wa roho. So Mungu akamchukua hapo. Si umtegemee Roho Mtakatifu akuchukue katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana litukuzwe. Tunapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu atuchukue. Hizi ninazisema ni vitu, these are expectations ambazo unapaswa kuwa nazo, ya kwamba unategemea na nangojea Roho anichukue katika roho anytime. Yaani tukuage na hiyo shauku, tukuage na hiyo matamanio ya Roho anichukue katika ulimwengu wa roho. Anasema akanichukua nje katika roho wa Bwana, akaniweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Tumtegemee Roho Mtakatifu atuchukue, atuweke mahali tunapaswa kukua. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anaweza akakuposition to your rightful position. Akanichukua, akaniweka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Roho Mtakatifu akupangue, akuweke. Ninaomba akutoe, akuchukue mahali upasi kukua, akutoe hapo. Roho Mtakatifu akutoe hapo mahali upasi kukua, akuweke mahali ambapo unapaswa kukua. Hallelujah. And we belong to the top. Hallelujah. That's our place. We belong to the top. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilijaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa Mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mifupa mikavu. Ukiona mfupa unaona nini? Nini inakuja kwa mawazo yako? Ukienda mahali popote upatane na mfupa, nini inakuja kwa mawazo yako? Kuna uhai imefanya nini? Imeondolewa. Mfupa ukipelekwa kwa mfupa ya watu, ni nini inaingia ndani yako mara moja? Kifo. Naona hapa kuna mtu ameuawa. Direct nakwambia kuna uhai umetolewa. So Mungu alimchukua akampeleka mahali kulikuwa na shida ya Israeli, akampatia picha ya Israeli, akamwambia hivi ndivyo Israeli alivyo. Israeli amekufa, na Israeli amekufa, amekuwa mifupa mikavu. Unajua mifupa mikavu haina harufu. Mifupa mikavu haina harufu kwa sababu imekauka. Hiyo ni kumaanisha kwamba hakuna nyama hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, katika ulimwengu wa kiroho, God can show you your problem in parables. That's why saa zingine unaota na ng'ombe, unaota jambo fulani, unapata ya kwamba picha haikuji direct. Sasa unaona hii ni shida ya wana wa Israeli, na Mungu aleti picha direct, lakini anatumia mifupa mikavu. That's why katika ulimwengu wa roho vitu havikuji direct, vitu vinakuja vikiwa inatumika kwa simbo fulani. Unaweza ota ukiwa unalima umechoka, kuna kitu inakuambia. Unaweza ota ukiwa unakimbishwa na ng'ombe. Haleluya! Hiyo haimaanishi utakimbishwa na nini? Na ng'ombe. Unahitaji kuelewa inamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Ujipate unaota ukiwa shuleni na umevaa sare za shule. Bwana asifiwe. Haimaanishi utarudi shule kusoma. Mungu amejaribu kuchukua ujumbe wake. Amen. Amechukua ujumbe wake kenye ameona juu ya maisha yako vile anaona, alafu akaishusha, ajaribu kuileta kwa njia ambayo pengine unaweza elewa. So badala ya kuileta tu na kuongea, anajaribu kuileta kwa njia ya movie. So kuna wengi mnaonaga movie, ni Mungu anajaribu kukuletea ili sasa uangalie movie alafu uelewe inamaanisha nini. Akampeleka kwa bonde lilokuwa na mifupa mikavu, alafu akamwambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Mifupa hii yaweza kuishi? Jina la Bwana litukuzwe. Hii ilikuwa ni picha ya nini? Ya Israeli. Ilikuwa ni picha ya taifa la Mungu, ya kwamba wamevaa nini? Wamekufa na hata hawana nyama, mizoga si mizoga tena, bali ni mifupa mikavu. Yaani Israeli amekuwa very dry. Mimi na yeye ameachana mimi kabisa. Lakini sasa Mungu anakuja kumuuliza Ezekieli, je, uhusiano wangu na hawa watu unaweza ukarudi? Hawa watu wanaweza wakanirudia? Ndio Ezekieli akamwambia, wewe unafanya nini? So ni nini ilifanyika kwa Ezekieli kupitia Roho? Roho alimwonyesha shida iliyoko kwa watu wa Mungu na akamwonyesha picha vile watu wa Mungu wako. So namalizia nikisema mtegemee Roho Mtakatifu akuonyeshe shida yako. Tegemea Roho Mtakatifu akuonyeshe shida yako. Sasa zingine unakaaga chini unasema, haki mimi nasumbuka sana, mimi nasumbuka sana, sijui shida yangu ni nini, sijui matatizo yangu ni nini. Haufai kusema hivyo. Unapaswa kumtegemea Roho Mtakatifu akuonyeshe. Amen. Unapaswa kufanya nini?
Kumtegemea Roho
Tegemea Roho Mtakatifu akuonyeshe ni nini. Ezekieli alikitoka pale, alitoka akijua, oh, nimejua shida ya nani? Ya wana wa Israeli. Na Mungu akamtumia kutabiria ile mifupa, na ile mifupa ikarudi ikakuwa watu ama ikakuwa jeshi kubwa. Ezekieli katika ulimwengu wa kiroho akiangalia Israeli anaona God is reviving you. God is bringing you back to life. So hakuna mtu angeweza kudiscourage Ezekieli ya kwamba watu wa Mungu hawatamrudia Mungu.
Hakuna mtu ange discourage Ezekieli amwambia watu wamekufa, wamekuwa mifupa, hawezi kuwa uhai. Ezekieli atasema katika ulimwengu wa kiroho imetendeka, na ngojea itendeke katika ulimwengu wa kihalisi. Na ikishatendeka katika ulimwengu wa kiroho, ujue itatendeka kwa jina la Yesu. Kuna hali unaweza ukapitia ngumu sana, mpaka kwa kuona kwako unaona haiwezekani kwa mambo kurudi tena. Mungu anaweza akakutumia Roho Mtakatifu na kupitia kwa Roho Mtakatifu akakwambia inawezekana. Bwana asifiwe. Watu wengi walisema Winners inaisha, Winners inaisha, hawezi pitia hiyo vitu zenye hiyo pastor amepitia na kanisa isimame. But kuna kitu Mungu alinionyesha. Kila saa Mungu ananionyesha nikiwa na mhubiri mkubwa sana Kenya. Kila saa najipata na mhubiri mkubwa. Simtazami, simwazi, simfikiri. Kila saa Mungu ananileta hapo. Kila saa Mungu ananileta hiyo level. Mimi naona Mungu ananiambia, Simiyu, unaenda wapi? Hapa. Because God anaweza akakuletea picha ya mtu ako kwa level ambayo anakupeleka na atumie hiyo kuku encourage. So on the other side God was encouraging me. Ananiambia, Pastor Simiyu, you see, ninakuletea huyu mtu kwa nini ako huko? Kwa sababu unaenda huko. Sasa huku chini watu waongee matope, wafanye kenye wanafanya, mimi nawaangalia tu, maana katika roho amenionyesha kuna mahali ninaenda. So saa zingine unaweza pitia hali gumu katika maisha ama kazi ama nini. Physically, in the reality things are not good, but in the spirit upate Roho Mtakatifu alikwambia relax, tulia, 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 usikuwe na wasiwasi. So neno ni kumtegemea Roho Mtakatifu. Neno ni, sijui kama wewe huwa unamtegemea kwa sababu ya kupata jawabu. Sijui kama huwa unamtegemea akupatie mwelekeo. Ni vizuri nisikie ukiomba ukisema, Roho Mtakatifu nakutegemea unipatie suluhisho. Roho Mtakatifu nakutegemea uniambie vile nitafanya. Roho Mtakatifu nakutegemea uniambie hatua nitakayochukua. Mara nyingi Wakristo hatuombi hizo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukaifanya peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ukasema, Roho Mtakatifu nakutegemea, mahali nimefika sijui niende aje, lakini nakutegemea unionyeshe njia. Baba, maswali yaliyoko ni mengi, lakini sina jawabu. Nakutegemea unipatie jawabu. Kazi imeharibika, imeharibika, hauna jambo lingine, enda umwambie Roho Mtakatifu nakutegemea unipatie mwelekeo. Na nataka nikuhakikishie utapatiwa mwelekeo katika jina la Yesu. Yesu aliwaambia mtashikwa, mtapelekwa kotini, lakini mkifika huko msiseme chochote, tegemeeni Roho Mtakatifu atawaambia vile mtajibu. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu kwa miguu yako, umebarikiwa sana. Neno ni tegemee Roho Mtakatifu. Neno ni kwa kazi, kwa biashara. Hatumtegemei Roho Mtakatifu kwa mambo ya kiroho peke yake, tunamtegemea hata kwa maisha yetu, kwa kazi, kwa biashara, kwa mambo tunayoyafanya. Hebu inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Orababosha na kaparia. Mwambie tu Roho Bwana, kuanzia leo nachukua nafasi ya kukutegemea hata kuishi kwangu. Fungua kinywa chako tumwambie Roho Bwana na kutegemea. Nakataa kujifanyia maamuzi, na kutegemea Baba, na kutegemea kwa sababu ya mwelekeo, na kutegemea kwa sababu ya njia, na kutegemea kwa sababu ya mwongozo, na kutegemea Roho Mtakatifu, na kutegemea Roho Mtakatifu. Chukua shukrani, chukua shukrani, tuongoze Roho Bwana, tuonyeshe njia Bwana, na kutegemea wewe Mtakatifu wa Bwana. Tunakutegemea wewe Baba, tunakutegemea wewe Mtakatifu. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, asante mfalme wa ajabu, kwa jina la Yesu. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, tunakutegemea wewe kwa jina la Yesu.
Sema amina. Neno ni mtegemee Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu anamuita msaidizi. Anamuita nani? Ni msaidizi wako. So kama msaidizi wako unamtegemea kufanya vitu zako, so tafadhali na kuomba mtegemee Roho Mtakatifu katika kufanya, kupata mwelekeo, sana sana kupata mwelekeo, kupata mwongozo, na pia also in decision making. Mtegemee akusaidie vile utachukua maamuzi. Na kitu kimoja nitakuhakikishia, hautajawa na majuto. Kuna watu wanafanya vitu leo, baada ya mwaka wanajuta ni kwa nini walifanya hivyo. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafanya vitu, baada ya miezi 6 wanaanza kujuta, kwa nini nilifanya hivyo? Na wacheni niwaambie, katikati ya wapendwa kumejawa na majuto mengi sana. Majuto ya kazi, majuto ya ndoa, majuto ya familia, majuto ya hatua walizozichukua. Watu wamejawa na majuto. Amen. Watu wengi wamejawa na nini? Na majuto, kwa sababu ya vile walichukua hatua. Mwingine alikasirishwa kupitia hasira akafanya nini? Akafanya maamuzi. Mwingine aliumizwa and out of pain akafanya nini? Maamuzi. Mwingine alifurahishwa out of furaha akafanya nini? Maamuzi. Mwingine alisaidiwa out of kusaidiwa akafanya maamuzi mabaya. Kama hautaki kujuta, mtegemee Roho Mtakatifu akupatie jawabu. Na itabidi uwe mtu wa kusema nitakupatia jawabu baadaye, nitakujibu, bado nitakujibu. Kwa nini bado nawe unangojea Roho wa Mungu akuambie? Maana atakuambia, atakuongelesha. Amen. Amen. Na utapata ya kwamba itakuwa sawa. Kama Roho wa Mungu atanisaidia, maybe kesho naweza nikakufunza kuhusu Roho vile huwa ana communicate na wewe. Vile Roho Mtakatifu anafanya ana communicate na wewe. Lakini mmoja tulisema tunamuitagaje? Kikitu. Tunamuitagaje? Kikitu. Bwana asifiwe. Kikitu kinaongoza mavitu, lakini sisi hatuongozwi na kikitu. Kikitu unajua ni kitu hakina maana. Amen. Lakini sisi wakati tumeokoka hatuongozwi na kikitu, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. So ya kwanza huwa tunasema kikitu kilinikataza. Nilisikia kikitu kimekataa nisiende. Nilisikia kikitu kimeniambia wacha. Sisi tumeokoka tuongozwe na kikitu, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa mara nyingi huwa tunasema nini? Kikitu. Mara nyingi huwa unasema aje? Aki leo nilikuwa nimeamua niende job mapema, lakini kikitu. Kikitu. Wewe unaongozwa na kikitu kweli? Kikitu hakina uhai, kikitu ni kijitu. Bwana asifiwe. Na kuomba mtegemee Roho Mtakatifu kupata mwelekeo, kupata njia, kufanya vitu mingi. Sisi hatupasi kaa chini tukasema pastor I'm confused. Siku hizi siku yoyote Mkristo yote atakwambia pastor, my sister I'm confused. Mwambie aje? Tegemea nani? Roho Mtakatifu. Hautachanganyikiwa. Mtu yoyote ameokoka hapaswi kuchanganyikiwa. Kwa nini? Maana anategemea Roho wa Mungu. So ukisikia Mkristo akisema nimechanganyikiwa sijui la kufanya, mwambie ni kwa sababu haumtegemei Roho Mtakatifu, ndio maana unachanganyikiwa. Haya mambo yanakuwa mazito, lakini ukimtegemea Roho Mtakatifu na kuambia utamesi au utaimisi, utapata iko sawa. Utapata uko katikati ya mengi mpaka watu wanakuja kukuuliza, si hata utuambie tukushauri. Unawaambia hapana, niko sawa. Watu watangojea uende waulize maswali, watu watangojea uende wakupee mashauri, wanapata kwa sababu Roho Mtakatifu ni mshauri. Sasa unapata kwamba hakuna mtu alikushauri, lakini ulimtegemea nani? Roho Mtakatifu akakushauri, akakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Bwana asifiwe. So number one ambao Roho Mtakatifu anaongea ni kupea hii ni amana, ni kupitia amani, because Holy Spirit is our inner peace. You know, tuko na peace mara ngapi? Si tuko na amani mbili. Niko na amani ya mwili na niko na amani ya roho. Amani ya roho ni permanent, The more the Spirit of God ako ndani yangu, I have the Prince of Peace. Na pia unaweza sasa kukitokezea rapture hapa, nitakosa amani. Amani ya wapi? Ya nje. Lakini ndani ya moyo mimi niko na amani. Kukiharibika kukue kubaya, tutakosa amani ya nje, lakini amani ya ndani tuko nayo. Sasa pia inamaanisha ya kwamba wakati unataka kufanya jambo, ukikosa amani juu ya hiyo kitu, Roho Mtakatifu anaongelesha wewe, anakuambia wacha. Inaweza kuwa watu wengi wamekwambia hiyo biashara usifanye, ni mbaya, usifanye itakuchoma, lakini ndani unaishi nini? Ah, mimi niko na amani kufanya. Kuanzia leo nifunge na hii. Ukikosa amani usiende. Ukikosa amani usifanye. Ukikosa amani wachana naye. Ukikosa nini? Ukikosa amani wacha. Na kuanzia leo kama hauna amani na rafiki yako fulani, ende umwache kabisa. Ende achane naye, because the Spirit of God is communicating to you ya kwamba uhusiano wako na huyo wachana naye. Amen. Haujawahi sikia ukisema aki sina amani na mtu fulani, sina amani na huyu mtu anakuja kwa kazi yangu, sina amani na yeye. Ni nini unaambiwa na Roho Mtakatifu? Unaambiwa hii si sawa, na usipochukua hatua baadaye unapata alikuibia ama alikuingiza kwa shida, na unaanza kutuambia aje aki, na unajua sikukuanga na amani na huyu mtu. Kuna watu wengi hata uliibiwa na mwizi na ulijua, maana ulikoseshwa amani, kabu huyu mtu si mzuri, huyu mtu si mzuri, huyu mtu anakaa mwizi, na huku mwambie ukanyamaza, alikuibia. Ndio baadaye ukasema nani nilikuwa nimekosa amani na nani? Please, tukiongozwa na Roho Mtakatifu hatutajuta. Utaona ukikoseshwa amani. So nimekufunza moja anaongea through what? Peace. So ukikosa amani, wacha. Ukikosa amani, wacha. Ukikosa amani, usiende. Ukikosa amani, ondoka. Unaambiwa wachana naye, la sivyo itakukosesha amani. Si Mungu akubariki sana. Ninaomba tukutane nawe kesho asubuhi, kesho saa 6. Kesho ninaanza kufunza kuhusu vipawa vya ufunuo, gifts za revelation, ama ninaongea kuhusu vipawa ambao viko na uwezo ya kufunua kenye kimefichika bila kufunua na mkono. Kipawa ambacho kinaona ni nini ninawaza. Kuna mtu akiangalia hivi anaona mawazo yangu, kuna mtu anajua nawaza nini, lakini kipawa ambacho kinaweza kikafunua kenye kiko ndani yangu na ukaniambia, Simiyu, unawaza kwenda Mombasa, nitakufundisha kuhusu hivyo vipawa na pia nitakutajia vipawa vingi na Mungu atakubariki. So hakikisha umeshare video hii ili ukaweza kukua baraka kwa wengine na Mungu akubariki. Tukutane wewe kesho asubuhi saa 1 mpaka saa 2 kasorobo tunapoendelea. Pia nitakuwa hapa na kifunza asubuhi na nafunza saa 6. So nitakuwa ninakimbia mbio na nitakuwa ninaendelesha ujumbe na utaisha vizuri. Kutoka kwetu ni mimi Apostle PM Simiyu, Voice of Fire.